Amolo Odinga. Ilikuwa sana sana kwenda kupiga mapaka na kwenda kupiga wakati wa ngogo na kuwindawinda
So hapa ni Eldoret City. Parking fulani inaitwa Zion Mall Parking. So serikali imeamua kwa watu wenye watashindwa kuenda Bondo wamesetiwa hapa, watakuja kuonea mambo ya Raila hapa, Na itakuwa ya
Kumbukumbu ya Jaramogi pia iko hai. Wakazi wanasema alivyokuwa anatangamana na watu huenda ikawa mwanzo kumfunza Raila jinsi ya kupata wafuasi wa kisiasa.
Ikiwa kuna mambo ya uchaguzi yoyote, huyu mzee lazima atakuja Kaloleni, atakutana na wale wazee wa Kiislamu, wale wa Kaloleni na kuwaeleza vile yeye anavyotaka, na mwisho wa siku utakuta yeye amefaulu kuchaguliwa kwa sababu ya support ya hawa.
adabu sana. You can see the county government imekuwa represented hapo. County government wameona isiwe tabu wale wenye hataenda, and the field is very big, eh? You see, that space is really really big space. So hapa watu wa Eldoret watajaa hapa from tomorrow I guess, or even from tonight, kwa sababu kuna wenye wako huko hivyo vigil wana candle lighting.
Raila will pick up your call. Raila will answer your call if it is missed call.
So from tonight, trust me, from tonight midnight watu watajaa hapa, mafuriko ya watu mpaka huko.
That is the Raila I know. Not many leaders. I don't want names from leaders, but I know many leaders that if I were to call them and say that so and so is not fit to be a leader because I voted for him, he doesn't pick up my call.
This place can carry up to around 40,000 people packed mpaka huko. So we hope itakuwa very peaceful, but this is a very nice gesture from the county government of Uasin Gishu to make sure that the people of Eldoret pia hawajaachwa nyuma.
I would mention a thousand. Jua likitua kigogo wa kisiasa, kumbukumbu ya Raila imesalia haswa kwa wale waliomjua tangu zamani. Huku taifa likiomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, katika mtaa huu wa Kaloleni wanamkumbuka jirani na mwendani wa karibu.
Mzae, mambo? Nasema hapa ndio mzuri kupitia. Sawa.
Flora Otieno, Runinga.